Athalith.
Arabia wastirqaihim, au anaweza kuamua kwamba sio lazima mtupe fidia, lakini na watu tutawafanya kama watumwa, yani maislafu, tutawatumikisha kama mifugo yetu. Kwa hiyo imamu dini inampa nafasi ya kuchagua moja moja, ima kuwaua, ima kuwatumikisha bila malipo, ima kuomba nini fidia, au kuwageuza kuwa watumwa. Naam. Na hao tumesema ni nani? Arrijal min ahli alkitab wal majus. Ni hizo tabaka mbili tu, ahli alkitab ambao ni Mayahudi na Manaswara, au majusi ambao wanaabudu nini? Moto. Ya kundi la tatu ambalo inawezekana ikawa pia ni mateka.
Athalith.
Naam.
Arrijalu min ubdati al-awthan wa ghayrihim.
Naam, inawezekana hao ambao mliwateka mateka ni wanamume, arrijal min abdati al-awthan, miongoni mwa wale wanaoabudu masanamu. Yaani kwa lugha nyingine sio ahlul kitab wala sio majusi, lakini ni washirikina. Kuna makafiri ambao ni katika ahlul kitab tulishawasoma, na kuna makafiri ambao tunaita ni washirikina. Hata wenye zama zetu hapo ahlul kitab wapo, tulishazungumza, na wapo washirikina. Mfano wao mnaita mafreemason. Kawaida Freemason sio Mkristo wala sio Muislamu, sio la, wale ni washirikina. Nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, man yuti' Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad ghawa wa la yadhurru illa nafsa wa la yadhurru Allah shay'a. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tutajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote anayeweza kumpotosha, na yeyote aliyeamua kukiuka kwa sheria zake kisha yeye akamuacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Imani ya kila Muislamu itakayomfaa ni pale ambapo ataishi akiamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadithi na swahabazi kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako wenye nia nzuri ya kufuata mafunzo sahihi ya dini sawa na mwenendo aliotuachia mtume hadi siku ya mwisho. Mungu, tunakuomba Mola wetu tujalie na sisi tuwe miongoni mwa kundi hili. Ndugu zangu Waislamu, nasiha yangu ya leo fupi sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, Mtume anasema aqaribukum minni manzilatan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema watakaokuwa karibu na yeye zaidi siku ya Kiyama, aqaribukum minni, watakaokuwa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama miongoni mwenu. Na bila shaka kila Muislamu anatamani, anapenda siku ya Kiyama awe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume anasema watakaopata nafasi hiyo miongoni mwenu, Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Anasema ahasinukum akhlaqan, ni wale watakaokuwa na tabia nzuri kuliko wengine, tabia njema, tabia, mwenendo. Siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala, imethibiti kwenye mafunzo sahihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallam kwamba vitu vitatu vitapimwa ili mja ajue anaelekea peponi au motoni. Vitu vingapi? Vitatu vitapimwa. Cha kwanza kitapimwa a'maluhu, Matendo yako, matendo yako yatapimwa, na Mungu ametaja ndani ya Qur'an, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishati radhi, yule ambaye mzani wake wa mema, yani upande wa kulia, thaqulat, utakapokuwa mzito kuliko madhambi, fahuwa fi 'ishati radhi, huyo atapata maisha yaliyoridhiwa. Kwa lugha nyingine ataingia katika pepo. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Wa amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye mzani wake wa mema kote positive itakuwa khaffat, itakuwa ni hafifu kuliko mzani wa nini, wa madhambi, fa ummuhu hawiya, huyo mzazi wake mama yake ni hawiya. Mungu anatuliza wama adraka ma hi, hivi mnajua nini maana ya hawiya? Alafu anajibu mwenyewe anasema nini? Narun hami, ni moto mkali. Yaani yoyote ambaye matendo yake mema atakuwa ni madogo kuliko madhambi, ama mafikio yake ni ndani ya moto mkali. Mungu atuepushe. Kwa hiyo matendo yatapimwa, moja hii. La pili litakapopimwa, wanasema suhuful a'mal, suhuf al-a'mal, vitabu vile ambavyo ndani yake yameandikwa matendo. Na hivi vitabu ambavyo ndani yake vimeandikwa matendo viko tabaka. Kuna vitabu ambavyo viko na hawa malaika wawili ambaye kila Muislamu anaamini anao, na wote ni malaika wa kheri, hakuna malaika wa shari, kwa sababu Mungu amesema wazi, kiraman katibina ya'maluna ma tafalun, malaika makarimu kazi yao ni kuandika, ya'lamun, wanajua yote mnayoyatenda, hawakuibi wala hawakuibii. Wa mkono wa kulia anaandika thawabu, matendo yako mema ndani ya kitabu, na wa kushoto anaandika matendo yako maovu. Na pako wale ambao ni haswa, wao wanaandikaga tu ni siku ya Ijumaa tu, kwenye sala ya Ijumaa. Nadhani hadithi kila mtu anaijua. Inapokufikia siku ya Ijumaa, amesema Mtume Muhammad kuanzia alfajiri inapochomoza, wanakuwa malaika special wametumwa na Mungu, wako kwenye milango ya kila msikiti unaosaliwa Ijumaa, sala ya Ijumaa. Wao majukumu yao ni kuandika na kuorodhesha kila anayekuja kusali sala gani? Ijumaa. Mtume Muhammad anasema man raha, hadithu sahihi. Mtume anasema man raha fil masjid fi saati al-ula fakaannama qarraba badana, Muislamu yoyote ataenda msikitini saa moja Ijumaa hiyo, saa moja, huyo atapata thawabu na ujira kama mtu amejitolea fi sabilillah ngamia. Hapo hatumo hapo. Waman raa fil masjid fi saati thaniya fakaannama qarraba baqara, na yeyote atakaenda kusali Ijumaa saa hizo saa 2 asubuhi anapata ujira kama mtu ametoa fi sabilillah ng'ombe. Hatumo hapo au tumo? Hatumo. Waman raa fil masjid fi saati thalitha fakaannama qarraba qabshan akran. Mtume anasema hivi, na yeyote atakayeenda kusali sala ya Ijumaa kaenda msikitini saa 3 anapata thawabu na ujira kama mtu ametoa fi sabilillah kondoo dume yenye mapembe. Nadhani hatumo hapo au bado tumo? Akaendelea Mtume anasema waman raa fil masjid fi saati rabi'a fakaannama qarraba dajaja. Mtume akasema na yule atakayeenda msikitini siku ya Ijumaa saa 4, huyo anapata ujira sawa na mtu ambaye amejitolea fi sabilillah kuku dike, dajaja, kuku dike. Tumo hapo au tunaanza kusogea sogea? Umar, saa 4 ulishaenda msikitini saa 4? Naam. Waman raa, akamalizia Mtume akamaliza, waman raa fil masjid fi saati alkhamisa, na atakaenda kusali Ijumaa saa 5, fakaannama qarraba baydha, huyo anapata thawabu kama mtu amejitolea nini? Yai. Saa 5 hiyo kaka, ulishafika huko hapo, anatafuta saa 5:40, yani mnapanda ku. Mtume amesema jamani, saa 5. Kisha Mtume hakusema vya saa 6.
Hadithi ikaishia hapo. Sasa tizama ule muda tunakujaga tumetoa nini? Na pale hatuna aibu. Mungu naomba pepo ya unaiona hiyo karibu na Mtume. Jamani, tubadilike. Sawa eh? Wallahi tubadilike. Siku moja tu kwa wiki. Ijumaa walikuwa babu zetu tumewadiriki, tuliojaliwa kuwaona. Ijumaa hata shamba haendi. Mapema tu mzee na kanzu yake ya daris msikitini. Akichelewa sana labda saa 3. Hata kama atalala. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yazalu rajulu fi salati man tadhara salat. Mtume anasema hivyo, mja anahesabiwa na Mungu yumo ndani ya sala muda wote, amekaa anasubiri sala. Tumesali magharibi, akaja tu mtu akakaa zake pale nyuma, hasomi hata Qur'an, akasema mimi siendi nyumbani, nasubiri la isha. Akajikalia tu pale, hata kama hakuna darsa, ule muda wote amekaa, malaika wanaendelea kuandika kama yuko ndani ya sala mpaka kisha tasali sala inafuata. Mwenyezi Mungu atuzidishie imani. Kwa hiyo Mtume Muhammad anatuambia aqaribukum minni manzilatan yawm alqiyama ahasinukum akhlaq, watakaokuwa karibu naye siku ya kiyama zaidi kuliko wengine ni wale wenye tabia njema kuliko wengine. Ndugu yangu, ninakuhusia. Kwenye hadithi nyingine Mtume akasema hivi, athqalu shay'i fi mizani al-abdi yawm alqiyama husnul khuluq, kitakachokuwa kizito zaidi kwenye mzani wa mja atakapopimwa siku ya kiyama ni tabia yake njema. Tumesema vinapimwa vitu vingapi? Tatu. Matendo yatapimwa na vile vitabu vitapimwa, wal amilu nafsa, na mja, yani wewe mimi, Mungu atamwambia panda kwenye mzani, panda hapo. Malengo kaka Ali sio kutizama kilo zako. Kilo Mungu asipeleke wapi? Malengo ni Mungu anatizama uzito wa imani yako, na hapo ndio mtaona watu makapaku, mtu anapanda alafu mzani unaonyesha kwamba imani yake inashindwa hata uzito na bawa la mbu, bawa la mbu la ushinda uzito. Hapo ndio watu mtazidiana hapo, na hapo ndio kitadhihirika kwenye tabia njema na tabia mbovu. Mwenyezi Mungu atujalie matendo yetu mema yawe ndio ya mwisho katika uhai wetu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi, mmoja miongoni mwa wanachuoni wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa, akatuhusia akasema hivi, mahma balagha taqsiruka fil ibada, kwa sababu kila mwanadamu anajijua na kila Muislamu anajijua. Mahma balagha taqsiruka fil ibada, hata kama utajihesabu na ukajihisi kwamba una mapungufu kunako ibada, yani sala za jamaa unazisali wakati mwingine kwa shida shida, mara umechelewa rakaa moja, mara unaingia sala imekwisha, mara umechelewa takbiratul ihram, mara sala zingine unaisali baada ya muda wake umekwisha. Kuna watu wako hivyo. Mara kwenye somo unazifunga, lakini mdomo wako unasema machafu, unakula migavu, unaiba, mara macho yako hutaki kuya control wapi yametizama na wapi ya kutizama. Kama utakuwa na mapungufu kwenye ibada, anasema Sheikh, fala tufarrit fi husni alkhuluq, linda sana usiwi na mapungufu kunako tabia yako njema. Unasikia maneno sio? Kama utakuwa na mapungufu kunako ibada, basi jichunge sana usiwi na mapungufu kunako tabia yako. Kwa nini? Anauliza swali, anasema hivi, fakad yakunu miftahu, hiyo tabia yako njema yaweza kuwa ndio ufunguo wako lidukhuli a'la aljanna, ya kukupelekea uingie katika pepo ya juu. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Kisha anauliza swali, anasema hivi, atadhunnu anna salihina bila dhunub? Sikia hili swali analosema, atadhunnu anna salihina bila dhunub, hivi Waislamu mnakaaga mnadhania na kufikiria kwamba waja wema waliotutangulia hawakuwa na madhambi? Majibu ni kwamba walikuwa nayo, kwa sababu Mtume alisema kullu bani adamu khata. Sio Mtume alisema kila mwanadamu amefanya nini? Mwenye kukosea. Kwa hiyo hata waja wema walikuwa wanakosea na walikuwa na madhambi, lakini anasema hivi, tofauti ya wao na sisi ni kwa haya mambo manne au matano. Walikuwa na madhambi na walikuwa wanakosea kama tunavyokosea na sisi, lakini tofauti yao na sisi, la kwanza akasema innahum faqat Wao tofauti na sisi ni kwamba walikuwa nini? Istataru walam yujahiru. Wao Umar walikuwa wakianguka katika makosa, istataru, walikuwa wanayatenda wamejificha, hawayadhihirishi. Leo sisi tumefikia kwenye hali unakuta mtoto wa Kiislamu anafanya madhambi na anajua haya ni madhambi na anayafanya wakati mwingine kinaga ubaga mbele ya watu, na anasema watanifanya nini? Kama ni mlevi anakunywa pombe yake, kwani Waswahili watanifanya nini? Kama ni msharati anapita na msharati mwenzake wa kike, watanifanya nini? Lakini waliotangulia waja wema haikuwa hivyo. Ikitokea ameanguka mkosa, anajificha. Yaani kwa lugha nyingine, si tu kwamba anaogopa binadamu, anawaonea hata aibu binadamu wenzake. Lakini sisi hatuko hivyo. La pili, wastaghfaru walam yusirru. Katika sifa yao walivyokuwa wao tofauti na sisi, walikuwa wakianguka katika kosa wanatubia baada ya kulifanya, wanatubia na hawaendelei tena kulitekeleza. Yaani kwa lugha nyingine hawadumu ndani ya kosa. Istaghfaru walam yusirru. Na hawa ndio maana Mungu aliwasifu kuanzia kuliko maswahaba katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ni wale ambao wanapofanya machafu au wakidhulumu nafsi zao kwa kufanya makosa, dhakaru Allah, wanakumbuka uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mungu ametuona, Mungu ni shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali. Wakikumbuka hivyo, fastaghfaru lidhunubihim, wanatubia kunako yale madhambi yao, wanaacha. Walam yusirru ala ma fa'alu, na hawaendelei tena katika yale makosa, ili hali wanajua haya ni makosa. Sisi wa leo mtu anayafanya na si wapo, unamkuta mtu yuko mzambi anakwambia ana muda mrefu. Bwana wewe una muda gani unavuta sigara? La, sikumbuki. Dume hilo linajibu. Mimi nimeanza mapema sana shehe. Nimeanza kuvuta sigara bado niko miaka kama 18, 19. Alafu unaona shehe, lakini si makruhu. Anafutu sasa. Aseme halali ni makruhu. Yaani Mungu atupe mwisho mwema wallahi. Katika sifa yao ya tatu, wa'tarafu walam yubarriru, na walikuwa wakianguka katika kosa, hata mtu akiambia mzee umekosea, habishi habishi, anakubali kabisa yeye umekosea, kosea. Kama ilivyotokea zama za Mtume Muhammad, kisa kinajulikana leo, sio nafasi yake. Yule mama aliyokuja kwa Mtume msikitini, Mtume alikuwa anatoa mawaidha, akaja mwanamke akasimama pale akasema salamu alaykum, Mtume akaitika. Baada ya kuitika, yule mama akamwambia ya Rasulullah, zannaitu fatahirni, Mtume mimi nimeziniwa, mimi nimeziniwa, nimekuja unisimamishie hukumu ili nitoharike, nisende mbele ya Mungu na dhambi ya zina. Maswahaba wote wanageuka wanamtizama. Katika riwaya kwamba Mtume aliuliza, huyu mama ni mzima au ni mlevi? Wakamwambia ni mzima wala sio mlevi. Faaradan, Mtume akampuuzia yule mama, ya Rasulullah, zanaitu fatahirni, Mtume mimi nimeziniwa. Alafu mke wa mtu alikuwa ni mke wa mtu na anajua sheria ya dini, mtu akiwa ndani ya ndoa akizini hukumu yake ni nini? Kuuawa. Anaambia ni taharisha, nisimamishe hukumu. Mtume akakataa, anamtizama. Mtume alikuwa na huruma sana. Mtume huyu mama alipoona Mtume kama vile hampi umuhimu, akaongeza la tatu, akamwambia ya Rasulullah, niko na ujauzito wa zina hapa mtumbo langu, niko na ujauzito wa hiyo zina, nisimamishie hukumu, nisendi mbele ya Mungu na dhambi hiyo. Mtume Muhammad sallam kwa huruma aliyokuwa nao Mtume, ni kweli Mungu alisema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Mtume isipokuwa ni rehma na huruma kwa ulimwengu na vilimwengu. Mtume akamwambia basi hivi uko na ujauzito, nenda ukasubiri mpaka ujifungue, mimba haionekani. Mtume akamwambia nenda ukasubiri mpaka siku utajifungua, utazaa, ukishazaa usubiri utoharike, alafu ndio uje tukusimamishie hukumu. Ule mama akatoka kaenda. Na wallahi kama asingekujaga Mtume asingemtafuta.
Haikuwa tabia ya Mtume eti kawatafuteni watu wasiosali kama wanafanya wengine, piteni vijiweni mwatafute. Haikuwa tabia ya Mtume. Au wazinifu, hakuna. Ule mama akaenda akalea ujauzito wake, kazaa, kataharika, miezi anayojua Mungu. Baada hapo tena akaacha. Alipokuja na mtoto mpaka msikitini, akamwambia Rasulullah, nilishazaa mtoto huyo hapa, nisimamishie hukumu. Tazama imani waliokuwa nayo maswahaba. Sisi leo mtu anaiba viatu msikitini na mnamkamata na anapinga. Nilikuwa sijaiba, nilikuwa nabihamisha tu kuvitoa pale viweke pale. Hao wenzetu intarafu wala yubarriru, wakianguka mkosa na wakamatwa wanakubali, hapingi. Sisi waleo hakubali, na avoka anaweka wa kumtetea. Huyu mama anakuja na mtoto, Mtume anamtazama yule mtoto, anamwambia hapana, rudia nyumbani usubiri mpaka mtoto aanze kula. Wale wazazi wanafuatiliaga watoto, tutawajulia hapo. Mtoto anaanza kula kwa miezi mingapi? Na huko ni mbali sana. Anaanza kula miezi sita. Miezi sita. Hapana wale wanaanza kupiga ugali wa nyagi kwenye miezi miwili mpaka mtoto anakomaa mashavu. Hata miezi minne, miezi sita wanaanza kumpa uji. Inajulikana hiyo. Kwa hiyo Mtume akamwambia rudia mpaka mtoto aanze kula. Huyu ndo mtume wa Mungu, anajua kitu tunaita droit de l'homme, haki ya binadamu. Mtume anaielewa. Nikimchinja huyu mama kwa mujibu wa dini na huyu mtoto hajaanza kula, ataishi vipi? Wakati huyu mtoto hana dhambi. Wala taziru waziratu, hakuna mtu ataadhibiwa kwa ajili ya mwingine. Kwa nini wakaipata adhabu? Kumbe arejea kwanza mama yake mpaka huyu aanze kula. Mama akarejea, kasubiri huyo muda mpaka hiyo siku akaja na mwanae, wa fi yadihi qit'atu khubzin, akaja na mtoto wake amembeba hapo. Alafu kwenye mkono wa mtoto ule mtoto yuko na kipande cha mkate, yani ushahidi mtoto akaja Rasulullah, ndio huyo ameshaanza kula, hakuna tena hoja. Mtume akasimama akamchukua yule mtoto, akamchukua yule mama, akamchukua yule mtoto, kisha akasogea hapa mbele Mtume akamchukua yule mtoto akampandisha juu hivi, akasema kwa mdomo wake mtukufu akasema, man yakhudhuhu anni wa yakunu rafiqi fil janna, nani miongoni mwenu maswahaba wangu atamchukua huyu mtoto akamlee? Haya wazungu wanayafanya, mumetaje adoption nadhani yani wanamuadopte. Alianza Mtume, nani yuko tayari kumchukua huyu mtoto akamlee? Wa yakunu rafiqi fil janna, nampa dhamana kwamba huyu atakayemlea mimi na yeye tutakuwa hivi peponi. Sahaba mmoja akawa inasemekana kuwa ni Abu Dharr, Allahu a'lam bi. Akamwambia Rasul, nipe na akawa amemchukua. Baada ya kumchukua Mtume akamwambia mpelekeni mama pale uwanjani tukamsimamishie huko. Mama yuko tayari, akapelekwa mpaka uwanjani. Waislamu wakakusanyika na Mtume akasogea. Farjamuha, akaanza kupigwa mawe. Akapigwa mawe, akapigwa mawe, akapigwa mawe. Wallahi hakukimbia, wallahi hakurejea kunako tauba. Mawe, mawe, mawe mpaka saa amedondoka. Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul akanyanyua jiwe kubwa akawa amemtupia kwenye kichwa chake, kichwa kikawa kimesambuka na damu zikatapakaa. Katika zile zilizoruka zikawepo ambazo zilimrukia Khalid kwenye sura yake kama binadamu. Khalid akawa anatoa zile damu anasema laanatullahi alayki, Mwenyezi Mungu akulani wewe. Fasamiahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamsikia Khalid. Faghadhiba Rasulullah, Mtume akachukia, akamwambia ya Khalid, wa Khalid la tal'anha, Khalid usimlani umama, wallahi innaha, wallahi naapa kwa jina la Mungu, hakika umama laqad tabat, ametubia, taubatan, tauba lau kusimat, laiti tauba yake moja hiyo ikigawiwa ala ahli almadina, kwenye watu wa Madina hapa wote, na wasatuhum, hiyo tauba yake moja ingewaenea wote. Acha kumlani. Khalid akashika adabu zake. Huyu mama akawa amekufa hivyo, na wakamsalia, akasaliwa na Mtume Muhammad na maswahaba, na akazikwa kwenye makaburi ya Waislamu. Hawa waja wema wakianguka kwenye makosa wanayakubali na wanayatubia. Waleo wakianguka kwenye makosa Wanajifunza njia ya kujitetea na kuyapinga, na inakuwa ni mbaya kama ni wanadini. Maana leo imefikia mpaka maamuma mnasema, lakini mashehe labda wana aya zao, Mashehe wana hoja zao nyingi, kwa sababu wengi wanapoteza misimamo. Kwa hiyo hao wenzetu walikuwa hivyo. La nne katika sifa yao, wa ahsanu ba'da ma asau, na walikuwa na tabia ya kwamba wanapokuwa wamefanya makosa wanafatisha mema. Yani akishafanya makosa baki tu kutubia, baadaye anafuata mema, kwa sababu walishaelewa kauli yake Mwenyezi Mungu, innal hasanati yudhhibna sayiati wal aksu laysa bisahih. Mungu ndiye amesema hivyo, innal hasanati yudhhibna sayiati, hakika mema yanafuta maovu. Kinyume chake sio sahihi. Usende ukafunze watu uongo kwamba maovu yanafuta. Mema hayafutiki, hata ufanye madhambi hayafutiki. Kule mzani ndio utakuja kuamua, lakini maovu yanafutwa na nini? Na mema. Kwa hiyo hao walikuwa wakishakosea wanafuatisha yaliyokuwa nini? Yaliyokuwa mema. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu kwenye hadithi akasema, wa atbi'u sayyi'ata alhasana tamhuha, unapowafanya kosa fatisha jema, kwa sababu jema linafanya nini? Linafuta. Ndugu yangu, nakuhusia, tizama tabia yako, na Mungu ametuambia kipimo, balil insanu ala nafsihi, kila mwanadamu anajijua. Kwa hiyo kama una tabia mbaya, jipange, utubie, uachane na hiyo tabia chafu, uwe na tabia njema, ili je fikie uondoke dunia unaombewa dua na wenzako. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale wakielekezwa kwenye haki wanafuata, na wakielekezwa kwenye batili wanajitenga nayo mbali. Naam, ikra ya walad.
على بركة الله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار في مسيرته أو نهج في منهجه أو سلك في مسالكه الكريمة إلى قيام الساعة.
Allahumma amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Naam.
قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: ومن أسر من أهل الحرب على ثلاثة أضرب،
Naam. Naam, leo tunaanzia hapa insha Allah, baada ya kuwa tuko tunasoma ahlul harbi, wale ambao wanatakiwa wapigwe vita katika kitabu chetu At-Takfir wa Dawabituhu. Tumefika kwenye kipengele waman usirra min ahli alharbi ala thalathati adrab, wale ambao wanakamatwa mateka katika makafiri napokuwa kwenye jihad. Kuna wakati Waislamu wanakuwa na nguvu kuliko wale makafiri. Kwa hiyo wale wanaokamatwa mateka, dini kama dini imewapanga wako kwa aina au vikundi vitatu. Cha kwanza,
أحدهما النساء والصبيان
naam, kundi la kwanza katika wale wanaokamata mateka, kuna wakati panakuwemo watoto wadogo, yani ambao hawajabaligh, aswibian waniswa au nisa, na kuna wakati panakuwepo wanawake ambao hao watoto na hao wanawake sio katika wapiganaji, labda ni katika watoto wa hao wapiganaji. Mfano, imetokea jihad kati ya Waislamu na makafiri, nchi ya Waislamu na nchi ya makafiri. Bila shaka mwa ile nchi ya makafiri, japokuwa kuna jeshi la kikafiri, wanawake zao na wana watoto. Sasa mmewapiga, katika kuwapiga kuna wenye wamekufa, na ile nchi mmefanya nini? Mmeiteka. Kwa hiyo kuna mateka mle mmewakamata. Miongoni mwa mateka mna wake wale walikuwa wake wa wale, kuna mabinti zao na kuna watoto zao. Hiyo ni kundi la kwanza. Naam.
فلا يجوز قتلهم،
Au sasa la yajuzu katla watoto wachanga, watoto ambao wajabale na wanawake hawauawi. Nadhani hili tulishazungumzia sana, hawa hawauawi. Naam.
ويسرون رقاقا للمسلمين.
Naam. Na hao sasa tunafanyaje tukiwakamata mateka? Hao dini inasema kwamba wanageuka kuwa kama watumwa, wanageuka kuwa watumwa wa Waislamu, kwa maana kiongozi wa Waislamu anafika na wagawa, wewe chukua huyo, wewe chukua huyo, wewe chukua huyo, wewe chukua huyo, kamlee huyo, ili waweze kufata mwenendo na zile tabia za Kiislamu ambazo ziko katika manyumba ya Waislamu, zinaweza zikawapelekea baadaye wakafanya nini? Wakasilimu. Na wakisilimu tu mnawaacha huru. Sawa jamani? Naam. Kwa hiyo wanageuka ni watumwa. Naam.
الثاني الرجال من أهل الكتاب
Wa pili, walmajus,
والمجوس الذين يقرون بالجزية فتخيير الإمام فihim baina arba'ati ashya.
Naam. Naam. Kisha kundi la pili, hii ni ya nani? Atizame kama iko na, sina kama iko na tape. Iangalie kama iko na tape. Kundi la pili, arrijal min ahli alkitab wal majus. Inawezekana hawa ambao wametekwa katika kundi la pili inakuwa ni wanamume, yani kwa lugha nyingine wamesha baligh sasa, hao sio wale watoto wadogo wala wanawake, lakini hao wanamume ni katika ahlul kitab ambao tulisema ni Mayahudi na Manaswara, lazima kumbuka. Wal majus, au akawa ni katika majus wale ambao tulisema wanaabudu moto, alladhina yuqirruna bil jizya. Hizi kundi mbili, ahlul kitab na majus, tulishasoma huku kwamba sheria dini yetu inaturuhusu kuwatoza kodi kama ni nchi tumeiteka, walikuwa wanaishi yemo na wamekataa kuingia Muislamu, dini inaturuhusu tuwaache katika ukafiri wao, lakini kwa sharti watoe nini? Kodi. Nadhani mnakumbuka hicho kitu. Sasa hawa hawa ikiwa kama ndoa wamekamatwa ni mateka, sasa fayutakhayyaru al-imam fihim arba'ata ashya, imam ambaye ndio kiongozi wa Waislamu sehemu hilo, dini inampa nafasi kwa hao majusi na ahlul kitab aliyowateka mateka, dini inampa khiari ya kuwachukulia hukumu moja katika hukumu nne. Ya kwanza alqatl.
Alqatl,
Ya kwanza akiamua anasema wote uweni. Tangia hapo hata wao walikuwa wamekuja kufanya nini? Kutuua. Sijui kama mnaelewa haya masuala. Kwenye vita vya Badri ambayo ndio vita ya kwanza baina almuslimin wal kufar, Mtume wetu Muhammad sallallahu wakati ule anapigana vita vya Badri iko na maswahaba 314 na wale makafiri wa Kikureshi walikuwa ni 1000 na walikuja na ngamia 70 na isitoshe walikuwa na farasi 70 na farasi na ngamia kwa wakati ule zinachukuliwa kama gari za kivita kwa leo. Mtume Muhammad sallama, Allah subhanahu wa ta'ala akawasaidia maswahaba kwa kuwatumia malaika ambao walikuja kupambana ng'ambo ya maswahaba, wakawa wameshinda vita ile. Katika kushinda vita ile, Mungu bariki, wakawa wamewaua makafiri tu wengi, istoshi wakawashika na mateka wengine 70, wakaja nao Madina. Mtume Muhammad sallam alipofikisha Madina, akawakusanya baadhi ya maswahaba wake ikiwemo Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mtume akamuomba ushauri Abu Bakr, ya Abu Bakr, hawa tuwafanye aje? Hawa mateka watu tuwafanye nini? Abu Bakr kama kawaida yake alikuwa ni mpole. Abu Bakr akamwambia, ya Rasulullah, miongoni mwao mna ndugu zetu, kwanza ni Makureshi, watu kutoka Maka. Miongoni mwao mna ndugu zetu, mna baba zetu, mna majirani, mna nini. Mimi nilikuwa naona tuwachague kati yao kila mwenye anajua kusoma na kuandika, kila anayejua kusoma na kuandika, kisha tuchague katika watoto wa hapa Madina wa Kiislamu, kila mmoja mawale tumpe watoto 10. Kwa lugha nyingine, amande yake ni kuwafunza hao watoto kusoma na kuandika mpaka siku watajua. Wakishajua kusoma na kuandika, ye tumwache huru. Fikra nzuri bila shaka. Kisha Mtume akamuuliza Umar ibn Khattab radhiyallahu, ya Umar, wewe unasemaje? Umar ni Umar kweli, sababu Umar ibn al-Amir, jina Umar linatoka katika Amir, yani mjenzi, mwenye kujenga. Mtume akamuuliza Umar, wewe unasemaje Umar? Umar akamwambia, Rasulullah, kabla sijatoa fikra yangu, hivi wao walipotoka Maka wakaja Badri wantufuata, walikuwa wanakuja kufanya nini? Mtume akasema walikuwa wanakuja kupigana vita. Kama wao ndio wangetushika sisi, unadhani wangetufanyaje? Bila shaka wangetuua. Mimi unaniuliza nini sasa? Kutuluhum ya akhi, waue. Mtume wote 70 uwa. Maswahaba wake wawili ndio mawaziri wake wakubwa. Mtume anasema hapa, nitaua hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka afate rai ya Abubakar ile ya kuwapa watoto wangapi? 10. Akasema mimi nitafanya hivi Abubakar. Wallahi kateremka aya kutoka mbinguni, Mungu anamkataza ambia hapa, Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra fil ard, haikuwahi kwa nabii yoyote kuwa na mateka kwenye ardhi, hata yuthkhina fil ardh, mpaka siku Mungu atampa nguvu ndio atafanya hivyo. Hivi mwanzo tu hapana. Fata hiyo fikra, fata hiyo fikra. Na Umar alikuwa ni miongoni mwa maswahaba ambao mara nyingi alikuwa anatoa fikra na aya zinateremka zinakuja ku. Kwa hiyo imam, dini inampa nafasi ya kuchagua moja katika mambo manne. La kwanza alqatl, kuwaua. Akiamua imamu akaona hakuna haja kuweka mateka na nini, pitisheni, wanapitisha. Lakini katika kuua wanakuua vizuri vizuri, kwa sababu Mtume alisema wa idha qataltum fa ahsinu alqitla, alisema hivyo Mtume, na mnapoua jamani, uweni vizuri. Kuna kuua vizuri, yani unapitisha tu mtu hateseki, kama wanafanya huko kwa na watu huko kule, wakimkamata mtu ni mujrimu, akihukumiwa kuuawa, Umar anapigwa panga pigo moja, hakuna la pili, wala sio kuchinja wala nini, ni panga la pigwa kwa nyuma, pa kichwa kinaruka kule na yeye huko, biashara kuishi, kafa vizuri eh. Hakuna kuteseka, sio umemtoa kucha, sio umemtoboa jicho, hakuna. Vizuri, tukimia kimya tunaondoka. Hilo la kwanza, alqatl. La pili,
المنة بغير عود.
naam, alman bighairi iwad. Au imamu anaweza kuamua hapana, hatuwaui, tutawatumikisha bila malipo. Tutawatumikisha bila nini? Bila malipo. Fanye kazi, kama watatulimia walime, kama watatujengea wajenge, atakachoona yeye kile ambacho kina maslahi na Uislamu kwa wakati huo ndio anachofanya. Ya tatu,
والمفاداة بهم واسترقاقهم.
naam, la tatu almufadatu bihim, na anaweza akaamua imamu akasema haina haja ya kuwatumikisha, lakini watupe fidia. Yaani tumewakamata yeye, wale ndugu zao waliokimbia waliobaki hai, si bila shaka wanawahitaji hao, watupe chochote kama wanavyofanya kwenye nchi zingine. Nadhani huwa mnavifuata, mkifuata hata sistemu ya Palestina inapokuwa imekamata wa Israeli, wao mara nyingi hawawaui wao, lakini wao wanaambia kwamba tuko tayari kuwapa huyu mtu wenu mmoja kwa kutupa wafungwa wetu mliowafunga idadi kadhaa. Nadhani huwa mnayaona yani. Wanaweza kaacha wawili kwa sharti mtupe wafungwa wetu 100, bila hivyo tutaua. Na wale jamaa sio wanapenda dunia, hapana mchezo. Sio huyu watu wetu. Wanapewa wale wafungwa zao. Kwa hiyo na imamu, hiyo ni nafasi dini nampa. Anaweza kama bwana tunafanya change au tupeni mpunga. Sawa jamani, hiyo ni au la mwisho
الثالث
arabia wastirqaihim, au anaweza kuamua kwamba sio lazima mtupe fidia, lakini watu tutawafanya kama watumwa, yani maislafu, tutawatumikisha kama mifugo yetu. Kwa hiyo imam dini inampa nafasi ya kuchagua moja moja, ima kuwaua, ima kuwatumikisha bila malipo, ima kuomba nini fidia, au kuwageuza kuwa watumwa. Naam. Na hao tumesema ni nani? Arrijal min ahli alkitab wal majus. Ni hizo tabaka mbili tu, ahli alkitab ambao ni Mayahudi na Manaswara, au majusi ambao wanaabudu nini? Moto. Ya kundi la tatu ambalo inawezekana ikawa pia ni mateka.
الثالث الرجال من عبدة الأوثان وغيره.
Naam. Naam, inawezekana hao ambao mliwateka mateka ni wanamume, rijal min abdati al-awthan, miongoni mwa wale wanaoabudu masanamu. Yaani kwa lugha nyingine sio ahlul kitab wala sio majusi, lakini ni washirikina. Eske naeleweka jamani? Mbona mtasema mmelala? Maana makafiri kama makafiri wako tabaka. Kuna makafiri ambao ni katika ahlul kitab tulishawasoma, na kuna makafiri ambao tuleta ni washirikina. Hata wenye zama zetu wapo, ahlul kitab wapo, tulishazungumza, na wapo washirikina. Mfano wao mnaita mafreemason. Kawaida Freemason sio Mkristo wala sio Muislamu, sio na la, wale ni washirikina, sababu wale wanajua wanachoabudu wao kwa kutafuta maisha na mpunga, wanajua. Kwa hiyo inawezekana au mliowateka ni katika hao wanaoabudu masanamu, au katika wale wanaabudu jua, au katika wale ambao wanaabudu vingine kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimman la yuqirru biljizya, ambao sheria ya dini haikubali hao watoe jizya, haikubali hao watoe kodi. Yani mkiteka mji wenyewe humo mkawa mmewateka hao, Sheria ya dini yetu haikubali au muache hai watoe kodi, kwa sababu sheria ya dini yetu inakubali watakaotoa kodi ni katika ahlul kitab au majusi, ama wengine la. Naam, imamu anafanya nini? Fayutakhayyaru, kunywa maji. Fayutakhayyaru al-imam fihim baina thalathati ashya, hawa ambao ni katika washirikina, imam ambaye ndio kiongozi sehemu ile wa dini wa jeshi, dini inampa nafasi ya khiari kati ya vitu vitatu.
أشياء
La kwanza kuwaua, la pili alman, la pili kuwatumikisha kama ile kule juu bila malipo, la tatu almufadat, kutoa fidia, au hakuna kuweka matumwa.
القتل، المنة، المن، المفادة،
Imamu anachagua kimoja mwa hicho. Naam, wala yajuzu istirqahu, haijuzu kuwageuza kuwa maslafi, kuwatia manyumba yenu.
ولا يجوز استغراقه.
La, huyu ni mshirikina yeye, utaslimu yeye, kama taslimu njoo, hataki. Imamu anamua ima ni kupitisha, anamuondosha, au utatumika kazi tena bila kumuonea huruma, bila malipo, au ndugu zako walete fidia alafu tukuache. Hakuna la nne. Naam.
وعن أحمد جواز استغراقهم.
Naam, Imamu Ahmad bin Hanbali akasema hata wao lakini si makafiri tu, wal kufru millatan wahida, na ukafiri ni mmoja, wala ikhtalafat al asma, hata kama majina yatakuwa tofauti. Mfano akasema ule ni kadha, ule ni kadha, haya majina yako mengi mengi, lakini wote tunaita tu ni makafiri. Madamu ni makafiri, Imamu Ahmad akasema hata wao inajuzu kuwageuza pia kuwa watumwa. Wa huwa madhhabu Shafi'i, na Imamu Shafi'i naye anakubaliana na hilo kwamba hata hawa tuwachukulie tu kama wale wa mwanzo, yani na wenyewe iwe ni ine, isiwe tu ni tatu, ima kuwaua, ima kuwatumikisha bila malipo, ima tuchukue fidia au tuwageuze wawe ni mateka wetu, yani maslafu, watumwa. Naam,
أحكام أهل الذمة والعهد.
hawa ni watu muhimu sana, tena itabidi usome, ongeze spidi kidogo.
وهو
Ahkam ahli dhimma wal ahad, hukumu ambazo zinahusu watu ambao tunaita ahlu dhimma na watu ambao ni wa mkataba. Dini inasema nini? Wahum,
وهم ثلاثة أصناف:
hawa watu ambao ni wa mkataba, hawa watu ambao si Waislamu lakini dini imewakubalia kuweza kuishi ndani ya nchi ya Kiislamu kwa mkataba, kwa mapatano, kwa makubaliano sawa na sheria ya dini ilivyopanga. Hawa watu wako aina tatu. Aina ya kwanza,
أهل ذمة وأهل الهدنة وأهل أمان.
naam, ya kwanza,
أهل الهدنة، والهدنة هي أن يعقد الإمام أو نائبه عقدا لأهل الحرب على ترك القتال مدة بعود وغير عود، بعوض وغير عوض، ويسمى مهادنة وموادعة ومعاهدة ومسالم.
naam, naam, bi'iwadhin, naam, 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 wa musalama, naam. Kundi la kwanza katika makundi matatu ni wale ambao katika dini wanaitwa ahlul hadna. Hawa ahlul hadna, sheria inasema ni wale makafiri ambao kiongozi ayaqid al-imam, kiongozi wetu, na tunaposema kiongozi tunakusudia kiongozi mkuu. Mfano kama katika nchi zile zinaendeshwa kidini, kiongozi mkuu mara nyingi anakusudiwa ni mfalme, na katika nchi zile za dini lakini zinaitwa ni republiki, kiongozi mkuu ni rais wa jamhuri. Anapokuwa ametoa mkataba au makubaliano, yeye au naibu wake akatoa mkataba li ahli alharbi, kwa hawa ambao ni watu wa vita, wakafanyiana naye mkataba ala tarki alqital mudda, kwamba wasimamishe vita kwa muda fulani. Na ndani ya dini yetu hautafanya kitu bila dalili. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama mlishaifata historia ya mtume, kwenye moja miongoni mwa vita alizopigana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 6 wa Kiislamu, yani kwa lugha nyingine mwaka wa 628 kwa taratibu ya hii miaka ambayo leo tuko mwaka 2024, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya mkataba na Makureshi katika sehemu inaitwa Hudaibia ambayo mpaka leo ipo, ni karibu ya Maka, ni kilomita 22 kabla ya kufika Maka kama unatoka Madina. Ndio sehemu inaitwa Hudaibia na mpaka leo ipo.
Mtume alifanya mkataba kati yake yeye na Makureshi, ambayo katika ule mkataba ulikuwa na vipengele vingi. Miongoni mwa vipengele alikubaliana an yuqifa alharbu baina tarafain limuddati 10 sanawat, kwamba vita isimame kati ya kundi zetu mbili kwa muda wa miaka 10, wasipigane. Na Mtume alifanya hivyo kwa sababu alitaka huyu muda autumie katika kutangaza dini na kutangaza akida, kwa sababu kwenye muda wa miaka 6 ilikuwa wako tu ni vita baada ya vita na hawa watu. Kwa hiyo sheria inaruhusu kiongozi afanye mkataba na hawa ambao wanapambana nao makafiri kwa lengo la kusimamisha vita kwa muda, bi'iwadin, sawa kwa malipo au bighairi iwad, au asimamishe bure bure tu bila malipo yoyote. Na huyo mkataba katika dini una majina tofauti. Kuna wakati unaitwa muhadana, au kwa lugha nyingine utulivu. Yaani kuna haja, tuna majeraha wengi, kuna mambo tunahitaji, tusimamishe kwanza vita kwa muda fulani. Nadhani hata nchi ambazo ni za kimagharibi kwa leo sistemu kama hiyo wanatumiaga. Kuna wakati unasikia nchi fulani na nchi fulani wamesimamisha kwanza vita ili kuruhusu madawa na vyakula viingie. Nadhani huwa mnayasikia hayo. Kwa hiyo hata ndani ya dini yetu yamo, na alianza huyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam utulivu au muwadaa, kwa maana upole, kwamba hakuna haja tena ya vurugu, au inaitwa muahada, mkataba au musalama, kwa maana amani. Almuhimu inakuwa tu ni makubaliano kati ya kiongozi wa Uislamu na wale ambao ni wapiganaji kwa lengo la kusimamisha vita kwa muda watakaokubaliana, ima kwa malipo au kwa bure. Na hayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ameyataja katika suratu Tauba aya ya kwanza. Ikra.
وقد دل عليه قوله تعالى بعد عياذ بالله: براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Naam. Naam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alifanya huyo mkataba, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii aya kuonyesha kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wanajitenga mbali sana na huyo mkataba ambao washirikina walikuwa wao ndio wameomba uweze kufanyika, kwa sababu kwenye dini yetu mkataba kama mkataba unakuwepo pindi ambapo kiongozi wetu sisi ataona kuna maslahi ya Uislamu na Waislamu, alafu yeye ndo akauomba, sio kwenye muda ambao tuko tunawakanyaga alafu wao ndio waseme tunahitaji nini. Hapo kiongozi hakubali, kwa sababu malengo ya jihadi litakuna kalimatallahi al-ulya, malengo ya jihadi ni ili dini ya Allah na utaji wa Allah ndio uwe juu.
العليا juu.
Kwa hiyo wakati tunahisi tuna nguvu, hakuna haja ya kufanya nini mkataba, ni lazima tutembeze mkokoto mpaka dini ya Mwenyezi Mungu izagae. Lakini wakati tutahisi kwamba kuna uchovu, nguvu zetu ndogo, tunahitaji kujijenga, hapo ndipo sheria inamruhusu kiongozi kufanya hivyo. Naam.
وقوله تعالى: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها.
Naam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfal aya 61 alisema pia hivyo, akanukulu akasema kwamba ikiwa kwamba mtafanya mkataba huyo wa amani kwa malengo ambayo yana maslahi na Uislamu na Waislamu, hakuna tatizo hata moja. Naam.
ولا تصح إلا أن تتحقق للمسلمين بها مصلحة.
Maslaha. Naam, ndio tumesema wala tasihu, na sio sahihi kufanya hivyo kwa kiongozi, illa an tatahaqqaqa lilmuslimina biha maslaha, mpaka pale kiongozi ataona kwamba huyu mkataba nikiufanya maslahi yatakuwa kwetu, hapo ndio sheria inamruhusu kufanya mkataba wa kusimamisha vita. Naam.
وقيل لا تصح إلا حيث جاز تأخير الجهاد.
Naam, na wanachuoni wengine wakasema kwamba imepokelewa kwamba haijuzu kwa kiongozi kuweza kufanya huyo mkataba wa kusimamisha vita kwa muda fulani na hao ahlul harbi, isipokuwa kwa wakati ule ambao sheria ya dini na imeruhusu kwamba jihadi tucheleweshe kidogo. Naam.
ويجوز عقد الهدنة مطلقا بدون تحديد.
Naam, na inajuzu pia kuweza kwa kiongozi huyo huyo kuweza kuandikiana nao mkataba bila kuhadid, bila kusema kwamba tusimamishe kwa muda wa miaka 2. Anaweza kusema tusimamishe kwanza vita, tusimamishe tu vita muda gani, mpaka hapo ambapo tutakuja kuelewana huko baadaye, lakini isimame tu Bila kutaja muda inajuzu pia. Naam, lakini kwa sharti idha kana fi dhalika kama kuna maslahi ya Kiislamu inajuzu.
Idha kana maslaha
Naam,
ala an yakuna hadha alaqdu jaizan lilmuslimina ay yanquduhu idha ra'aw maslaha fi
fi naqdi. Naam. Kisha Sheikh anasema ala an yakuna hadha al-aqd jaizan, na inajuzu pia kwamba huyo mkataba kwa Waislamu inajuzu kwao kuweza kuuvunja pindi ambapo watakapoona kwamba kuuvunja huyo mkataba kuna maslaha. Na hiyo ndio ilitokea zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili baadaye sasa maswali msisi mkaulize hilo swali. Tumesema Sulhul Hudaybiyah ilikuwa ni mwaka wa sita. Mwaka wa sita ndio mtume alifanya mkataba na Makureshi wa kusimamisha nini? Vita. Tumesema katika vipengele vilikuwa vingi, na vipengele vingi vilikuwa ni vya kuwaonea Waislamu. Vipengele vingi vilikuwa ni vya kuwaonea Waislamu. Ukisoma ule mkataba wa Sulhul Hudaybiyah, kwa mtu asiyejua anaweza akasema kwa nini mtume alikubali? Lakini mtume alichokuwa anatizama yeye, huyu muda ambao vita ikisimama miaka 10 utampa yeye nafasi ya kutangaza dini kwa uhuru, na bila shaka watakaoingia katika Uislamu watakuwa wengi, kwa hiyo na jeshi litakuwa limepanuka. Hilo ndio alikuwa anatizama sana. Sasa katika vile vipengele vilikuwemo, tumesema palikuwa kipengele kwamba vita isimame kwa muda wa miaka 10. Kisha pakawa kipengele kingine ambacho kinasema hivi: yeyote ambaye atakayetaka kujiunga na Muhammad na maswahaba wake, kwa lugha nyingine atakayetaka kuingia katika dini ya Muhammad, kama sio Mkureshi, ni makabila mengine, huyo ruhusa akaingia. Lakini kama ni Mkureshi, hana ruhusa ya kuingia katika dini ya Muhammad mpaka apewe ruhusa na Makureshi. Na mtume akawakubalia, akamwambia sawa. Kisha akasema, lakini atakayekuwa na Muhammad, yani ndio Muislamu, akaamua yeye anaenda kujiunga na Makureshi, yani kwa lugha nyingine anaritaji, yani hakuna vya kungoja kumuuliza Muhammad, ni ruhusa tu yaende. Na mtume akakubali. Sawa jamani, kwenye huyu mkataba hapa pakawa kipengele hicho ambacho mmoja miongoni mwa makabila ya Waarabu likajiunga na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabila ambalo linaitwa Khuzaa, yani kabila nzima likaja likaslimu likawa na mtume. Pakawa kabila lingine ambalo sio kina Makureshi ambalo linaitwa Banu Bakri, lao likajiunga na Makureshi. Matokeo katika muda ule ambao vita imesimama, baada tu ya miaka hii miwili, yani mwaka wa 8, mwanzoni wa mwaka wa 8, lile kabila la Banu Bakri ambalo lilijiunga na Makureshi likaanzisha vita na lile kabila la Khuzaa ambalo lilijiunga na Mtume Muhammad. Sijui kama mnanifuata vizuri. Ikawa vita kati ya hizi kabila mbili, wanapigana. Walipokuwa wanapigana tayari, mkumbuke Mtume na wale Makureshi walikubaliana kwamba kwa muda wa miaka 10 vita ifanye nini? Isimame. Hawa Khuzaa Allah akawajalia wakawa na nguvu ya kuwa wanawadunda hawa Banu Bakri ambao ndio walijiunga na wanani? Na Makureshi. Makureshi waliona kama hawa ambao ndio wenzao wanadundwa, ikaonekana haiwezekani, tutawaacha waishe. Wakaanza kuwasaidia kwa kuwapa zana za kivita ili waweze kujikwamua kuwadunda wale. Akapata ushahidi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Makureshi tayari ni kama wameingia vitani indirectement bitariq ghair mubashir, kwa sababu wanatoa zana na mafunzo na nini. Kwa hiyo mtume akasema siwezi kuacha wale Waislamu wafanye nini, wapigwe. Na yeye akaandaa jeshi liende kusaidia wale Khuzaa. Alipoandaa jeshi na Makureshi, kumbe ndio hivi, acha tuanze tena biashara. Wakaanza tena biashara, vita ikawa vita. Kwa hiyo ile miaka 10 tena haikufika. Baada ya miaka hiyo miwili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawa amewapiga, na huyo huyo mwaka wa 8 ndani ya mwezi wa 9 ambao ni mwezi wa Ramadhani, kwenye tarehe 18 Mtume akauteka mji wa Makkah al-Mukarram. Anaingia Makka iko na wanajeshi 10,000, akauteka ule mji na Uislamu ukawa umeingia.
Na akatangaza Mtume akasema la hijra baada al-fathi, akasema kuanzia leo tumeuteka mji wa Maka, hakuna tena hijra, hakuna tena masuala ya kuhama, kukimbia Maka, unakimbia Madina eti unajua unahamisha Uislamu. Hivi Uislamu hapa lazima uhukumu sasa, na ndio Uislamu ukao umeingia pale Maka kuanzia mwaka huo ambao ni mwaka wa 8, yani ansisa 30 Uislamu ukaingia Maka mpaka leo Uislamu uko Maka, na insha Allah utabakia Maka Uislamu ila an yaritha Allahu al-ardha man alayha, mpaka siku Mwenyezi Mungu peke yake atarithi ardhi yake na viumbe wake. Na pia inajuzu kufanya mkataba hiyo wa kusimamisha vita kwa kiongozi, hata kama utahitaji kutoa hela, Waislamu watoe pesa zao ili mkataba huo ufanyike, inajuzu, lakini inda dharura, wakati wa dharura inajuzu. Naam,
Wala yasihu aqdiha illa min al-imam au naibahu.
ndo hao ambaye sheria imempa nafasi ya kufanya hiyo mkataba ni kiongozi mkuu au naibu wake, sio mwingine. Maana asijitokeze yule akasema mbona tunapigwa sana bwana, tutaisha bwana, inabidi tufanye mkataba. Ndio maana kuna wakati mnafuata ile hali ya Palestina, unaona wanauawa wanauawa wanauawa, watu wanasema lakini siombe, kwani wataisha, si wasimamishe? Kama kiongozi hajasema au naibu, wale raia wamelelewa kidini, wanajua. Ndio maana hawaleti hizo lugha hizo, wanajua hapa ni ima nasru ami shahada. Ndio wamelelewa hivyo, ima nasru ami shahada, ima Mungu atunusuru tushinde vita au tufe tukiwa tuko mashahidi. Ndio maana utaona hata zile hospitali watu wako majeraha, lakini wasikia tu tunaambia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yani kama utakufa hapo ufe huko shahidi. Watu wamelelewa hivyo, mpaka watoto wadogo wamelelewa hivyo. Naam.
Wayukhadhu ahlul ahdi bijanayatihim ala almuslim min mali
Naam, na vile vile hawa ambao mlifanya nao mkataba ahlul harb, sheria inajuzu kwa Waislamu kuweza kuwafanyia jinaya pindi ambapo wanapokuwa wamewakosea Waislamu katika kuchukua mali yao. Mfano, nyinyi mko kwenye mkataba, mmesimamisha vita, alafu mnasikia kafiri fulani kaua Muislamu kwa maksudi. Huyu lazima sheria ifanye kazi yake sawa na gisi dini ilivyopanga, ima auawe, ima. Naam.
waqudun
Naam, au afungwe au asimamishiwe hukumu
wa haddin wayajuzu qatluha anahum
rahaini na inajuzu kuwaua pia mateka wao. Kuna wakati mmewashika mateka miongoni mwao, nyinyi mnawashika vizuri, mnawapa kila kitu, alafu inatokea kumbe wakati mmewashika mateka na mwe miongoni mwenu inawezekana kule walishika mateka, alafu mnapata taarifa ya namna bari wale mateka wenu wa Kiislamu kule wamefanya nini, wameuawa. So toe mawaidha wewe, waliwaua, hakuna problem, na sisi tunao hapa. Ni moja kwa moja inajuzu pia wakati huu. Naam.
in qatalu rihaan almuslimin.
Ndio hilo inkatalu rahainul muslim, mkipata ushahidi kwamba umewaua mateka wa Kiislamu kule, ana nyie wao mnapitisha, wamewaadhibu na nyie wao mnaadhibu, ili ujumbe na kote ufike. Naam,
Wa ala al-imami himayatihim min almuslimina illa min ahli alharb.
imayatuhum, hiyo ni majukumu ya imam, kiongozi lazima awalinde hao mateka ili Waislamu wasiji kuwaua, kwa sababu kuna watu unakutana wameshikwa ni mateka, alafu unakutana maamuma tu wa kawaida kama mlivyokuwa, hajui sheria ya dini, hasira zinampanda, anataka apitisha hata ngumi chini ya kwapa la wale wamemshika, acha tu tuwaue. Dini haijasema hivyo. Kwa hiyo ni majukumu ya kiongozi, lazima afanye nini? Awalinde hao ili msiwafanyie vibaya, au mtakuja kuwaua au kuwapiga kama na wao ndugu zao kule watapiga na kuua mateka wetu wa Kiislamu. Inshallah kwa leo tuishie hapa ili tupeane nafasi ya maswali. Mungu akipenda kesho tutaendelea hapo tulipofika insha Allah. Naam.
Maliza swali Sheikh.
Darasa liko wazi sana. Uliza.
Naam. Katika mateka
Naam.
Nilikuwa nimesikia umewagawa kundi mbili, kundi tatu, ndio.
Kundi tatu. Nasema kundi tatu ili nikukumbushe usisahau.
Ndio.
Kundi la kwanza tumesema an-nisau wasibyan, wanawake na watoto wadogo, yani ambao hawajabaligh, au tumetaja.
Ndio ni sawa. Ndio.
Kundi la pili tukasema kwamba arrijalu min ahli alkitab wal majus, ambao wameshabaligh katika ahlul kitab, na ahlul kitab tusema ni Mayahudi na Manaswara, wameongeza na majusi wale wanaabudu moto, wana hukumu yao. Kundi la tatu tukasema arrijalu min abdati al-awthan, wanamume ambao wameshabaligh lakini katika washirikina wanaoabudu masanamu, wako na wenyewe na hukumu yao.
Sawa.
Naam,
Kinyume na hao wanawake na watoto, nitaka niulizie kuhusu hao majusi. Kwa nini hawako huku pembeni, wako pamoja na Ahlul Kitabu?
naam,
Baada ya kuwa Ahlul Kitabu tunaelewa kidogo.
naam.
Kwa nini wa majusi hawako huku miongoni mwa washirikina?
Kwa sababu kwenye darsa lililopita tulisema kwamba na wao inajuzu kama tumewateka, inajuzu waweze kutoa fidia. Tulizungumza hivyo, ndio maana wakawekwa hapo.
Nitaka nijue sikia ukafiri wao wenyewe sio mkubwa sana.
Ni mkubwa bila shaka, lakini sio kama wa hawa wanaoabudu masanamu. Ni mkubwa, ni mkubwa, sio kama wanaabudu masanamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu na wao wana shubha kama wana kitabu. Wana shubha kama na sisi tuko na kitabu. Kwa hiyo ni sisi tunasema kitabu gani mko nacho mnachofuata nyinyi, lakini wao wanasema tunacho. Tofauti ya hawa wanaoabudu masanamu, hao wanakiri kabisa kama sisi hatuna kitabu, sisi kile kinachokubaliana na akili yetu ndio tunakwenda nacho, kisichokubaliana na akili ndio maana hawa ni wachafu zaidi. Lakini wanasema sisi tuna kitabu, na hata kama hatujakubaliana na kitabu, kuna baadhi ya nukati zilizo kwenye vitabu hivi al-Kutubul Muqaddas ambao wao wanakubali. Mfano wao wanakubali kama Mungu yupo, sio? Wananifuata vizuri. Lakini hao wengine wanaoabudu masanamu, sema hakuna haja kumwabudu Mungu, ukifa tu lako lumekwisha. Ndio maana ni wachafu. Naam, wallahu a'lam.
Mimi naulizia kuhusu zaka.
Wewe umekuja nyuma, wapi wengine? Wapi wengine? Sheria ni hivyo, wanaokuja mbele kila siku wana haki kabla ya wengine. Utauliza nyuma yote, wewe umekuja nyuma.
Samahani, niulizie hapo kuhusu Wabaniani.
Wabaniani ndio watu gani hao?
Wahindi hao wanaabudu masanamu. Wenyewe hukumu yao ni kuhusu waabudu masanamu, maana nikisikia wanasema eti wanakubali kama Mungu yupo, ila anachukua forme katika hivyo.
Baniani hawakubali kama Mungu yupo. Sio kweli, sio kweli. Wabaniani wenyewe katika hii dini ya tatu, hii ya tatu ambao wanaabudu masanamu. Wale ni wachafu sana wale. Naam, ndio maana haijuzu hata kuwaoa. Maana kuna vijana akishashiba anamwambia mimi nitaoa Muhindi. Labda ni Muhindi Muislamu, lakini akiwa baniani la juzu. La juzu. Wana Mungu wao feki, Krishna na vingine wanaita hivi ni feki, haijuzu. Naam.
Na swali langu mimi, nimesikia unasema mtu unaweza kuwa na makosa, udhaifu wa makosa fulani, madhambi, lakini ujitahidi uwe na tabia njema.
Naam. Naam.
Sasa sisi tumezoea mtu akiwa na makosa yale madogo madogo ndio tunakaa katika vikao tunasema fulani ana tabia mbaya.
Naam.
Sasa inakuwaje mtu awe na makosa na wewe tena na tabia njema?
Swali zuri sana. Kuna tabia na kuna makosa, ni vitu viwili tofauti. Kuna tabia na kuna makosa. Mtu anaweza kuwa ni mpole, si ndio hivyo eh? Lakini na upole wake akawa ni mlevi. Nadhani wapo. Na kuna wengine ni wakali, mkali, mkaidi, lakini akilewa ameshapiga abu yake, hakuna mtaratibu na mpole kama yeye, si wapo? Na kuna wengine tofauti, ni mpole lakini akishazipata sasa hakuna mshari na mkorofi. Tunakubaliana mpaka hapo? Tayib. Kumbe makosa ni makosa, kwa sababu kila binadamu ni mwenye kukosea, hakuna asiyokosea. Kila binadamu ni mwenye kukosea. Tunachotakiwa kila mmoja ajilinde asianguke katika yale makubwa, yale makosa makubwa makubwa, kwa sababu Mungu alishachukua dhamana kwamba mkiacha yale makubwa, yale madogo ambayo hata ujilinde hakuna gisi, yatakugusa tu. Mungu anasema intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, mkiachana na haya makubwa makubwa tuliyokukatazeni, haya madogo madogo bali lazima yatawagusa. Nukaffir ankum, tutakusameheni.
Umenifuata vizuri? Kumbe inawezekana mtu akawa ni mpole kitabia, kimwenendo, lakini ukajikuta hata kama anafanya makosa sio yale makubwa. Wapo eh? Na huyo kidogo anakuwa amefaulu. Kinyume chake sasa unamkuta mtu ni mutaabad, ni mfanya ibada, lakini pia na kabairi dhunub, huyo anakuwa ameharibu kila kitu, kwa sababu zile kabairi ndio mtu alisema ni muhlikati, ni madhambi ambayo yanafanya nini? Yanaangamiza. Kumbe tujitenge mbali na haya madhambi makubwa, alafu tubadilike na nini? Na tabia. Moja. La pili, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu alisema inna salata tanha, sema Mungu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala kwa yule anayesimamisha sala vilivyo, hapana yule anayesali, maana kuna wanaosali na kuna wanaosimamisha sala. Wanaosali ndo wengi kiidadi. Hii movement tunayofanya, na mtu anakuambia bwana, kwa nini unasali? Ni sikosi wa kunizika. Nadhani hizi lugha ziko. Kumbe yeye lengo anatafuta nini? Kundi la kumzika. Wapo. Mwingine anamwambia bosi aliniambia kama sikusali kazi si wapo. Kumbe huyu jamaa analinda maslahi, huyu anasali. Lakini kuna wale wanasimamisha sala. Kwa lugha nyingine, wanaosimamisha sala, anapokuwa amesali anajua yule anayemwabudu akisema kila siku iyyaka na'budu wa iyyaka, hawezi kumshirikisha, kwa sababu kila siku kwenye sala anasema wewe peke yako ndio na hawezi kuenda kwenye shirki, na wewe peke yako ndio nakutegemea, hawezi kutegemea kingine. Kwa hiyo huyu mwenye kusimamisha sala ikifikia akasimamisha vilivyo, hii sala itamkataza tanha anil fahsha, machafu yote hatakuwa yemo, wal munkar, na aliyokataza Mungu hautomkuta. Kwa hiyo ukamkuta Muislamu anasali na isitoshi kwenye machafu yumo, kwenye yale Mungu alikataza yumo, kumbe huyu hajasimamisha sala, lakini anafanya nini? Anasali. Tunachotakiwa tusimamishe sala, sio tusali. Na ndio maana sala za wengi haziwabadilishi. Siku Waislamu watasimamisha sala watabadilika kimwenendo na kitabia, kama walivyokuwa maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallam. Mfano uliokuwa wazi wanaotoa ni wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kana shadida ala almuslimin fi zamani jahiliya. Wakati Umar yuko kafiri alikuwa ni mkali sana kwa Waislamu, kila mwenye kutana njiani anakomoa, mpaka walikuwa wakimuona wanamkimbia. Nadhani nyote mnakumbuka hata kisa chake cha kusilimu. Dada yake mwenyewe alikuwa anasoma Qur'ani na shemeji yake, kusikia tu anagonga, wanatafuta kuificha, maana bwana atatumaliza. Alikuwa ni simba, lakini baada ya kusilimu na kukaa kwenye madrasa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akasoma pale msikitini kwa Mtume, anafuata. Umar alibadilika kabisa, mpaka Mtume anafikia kufa. Umar sio Umar ule. Kwa ushahidi, wakati Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu anasimama anawaambia almurtadin alladhina manau zakat, wale ambao waliritadi baada ya mtume kufa. Kuna kundi la Waislamu walisema hatutarudia kutoa zaka, wakasema zaka kama zaka haturudi kuitoa, na wakawa na dalili wanaitumia aya katika suratu Tauba, wao wanaifasiri jinsi wameielewa. Kauli yake Mwenyezi Mungu anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Mungu anamwambia Mtume, chukua katika mali yao au matajiri wa Kiislamu, chukue muzaka. Hiyo zaka itakuwa ni sababu tutahiruhum, ili wao hiyo zaka iwataharishe, watuzakim, na iwasafishe. Wasalli alaihim, kisha Mtume huo unaombea dua. Inna salata, hakika dua yako kwao sakanu lahum, ni utulivu. Wale wakaitumia wakasema hii amri khudh, Mungu anamwambia nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ameshakufa, na madama kafa hakuna mwingine ana hiyo haki. Kwa hiyo swala la zaka linafanya nini? Linasimama. Na kundi kubwa mu Waislamu mwanzo fi bidaya wakaielewa hivyo hiyo aya, wakakubaliana nao, na miongoni mwa hao walioelewa hivyo Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akasema ni kweli. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu na yeye ndo khalifa, Mwembamba zaidi ya wengine, akasimama akaambia, wallahi nakuwapieni, lau manauni, mkipinga mkakataa kutoa iqalan, ile kamba ambayo mlikuwa mnafunga ngamia au mnafunga kondoo, mlikuwa mnaitoa kama zaka, mkakataa kutoa ile kamba, la kataltukum alai, nitakupigeni vita kwa sababu hiyo kamba, lazima mtatoa zaka. Wanamwambia hatutoi. Anarudia anawaambia ayankusu din wa ana hayyun, yani dini ya Uislamu ipunguke, mimi niko hai, mimi niko hai Abubakar, kwa sababu Uislamu una nguzo ngapi? Tano. Mkishavuta zaka zimebaki ngapi? Nne. Upunguke Uislamu, mimi niko hai, sikubali, wallahi nitakupigeni vita. Anaambia nitakupigeni vita. Umar anaambia ya Abubakar, kaifa tukatiluhum, utawapigaje vita? Anawatetea, utawapiga aje vita? Wakad qala rasul, wakati mtume alisema, Abubakar alisema mtume, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah fa in qaluha asamu minni dimaahum wa amwalahum. Akamwambia mtume alisema nimeamrishwa na Mungu nipambane na makafiri mpaka washahidilie kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa nani? Allah, na Muhammad ni mtume wake. Wakisema hivyo damu yao kwangu itakuwa ni haramu, siwezi kumwaga na mali yao sichukui. Abubakar alimwambia neno Umar, na ndio sababu ya mimi kuleta hichi kisa. Akamwambia ya Umar, ajabaran fil jahiliya wa hawaran fil islam. Akamwambia Umar, ajabaran fil jahiliya, wakati kwa kafiri kule wewe ulikuwa ni jabbar mkali ya ajabu, eti leo umekuwa Muislamu unakuwa mwepesi mwepesi na conversation hawara, yani unawapa nafasi ya kuwasikiliza kweli. Tena alikuwa anamtizama macho, akamwambia wallahi, hata ukiwaunga mkono nitawapiga vita msikitini. Kisha Abubakar akamwambia hiyo hiyo hadithi umesoma, hiyo hadithi isome mpaka mwisho. Umar akairudia yemo, umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa, mtume anasema nimeamrishwa na Mungu niwapige vita, nipambane na makafiri hata yashhadu, mpaka washahidilie an la ilaha illa Allah, kwamba hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Fa in qaluha, wakitamka shahada, aswa mu'mini ay muniu, itakuwa kwangu mimi ni kinga kumwaga damu yao na mali zao, illa bihaqi lislam. Mtume akamalizia isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Akaambia Umar, akamgeukia, haki ya Uislamu ni nini? Wewe ndio utalijibu haki ya Uislamu ni nini. Kabla Umar hajajibu, Abu Bakar amuuliza, alaysa zaka, alaysa ikhraji zaka min haqi almal, min haqi alislam? Umar akasema bala. Akamwambia kutoa zaka kwa tajiri si katika haki ya mali, kutoa zaka kwa tajiri si katika haki ya dini? Umar ndio akili inafanya ndio. Umar akawageukia wale jamaa, akamwambia wazee, sikieni niwaambie, si mimi naomba mkononi, mtatoa zaka au tunawapiga kipanga? Niko na kiongozi. Kaka wakakaidika, wakamwambia hata kama utajiunga na kiongozi sisi hatutoi zaka. Umar akamwambia subirini sasa. Ndio jeshi likapangwa na wao wakaenda kujipanga, mkono ukatembea na wakafa waliokufa wengi, na hao katika dini wanachukuliwa kwamba ni murtad, maadamu walipinga nguzo katika nguzo za nini? Za dini. Kwa hiyo Umar alikuwa hawaran baada ya kuwa yuko nani? Muislamu. Leo unamkuta Muislamu ana miaka zaidi ya 30 Muislamu, na wakati mwingine zaidi ya 30 anasali, alafu hata kitabia hajabadilika. Dalili wake, sisi wote tunaelewa kwamba Uislamu kusema ufike Burundi sawa na historia, waliouleta ni Waomani, si ndio tunaambiwa hivyo? Walitangaza dini, babu zetu wakaingia. Kwa nini? Tabia waliokuwa nayo, waadilifu, wa kweli, ikawafanya tu babu zetu waingie. Sisi wa leo, mtu anamtumikisha mfanyakazi uani kwake, ambaye mnaita mtumishi, wakati mwingine hata miaka 10 au 15, au dukani kule anamtumikia miaka 10, na kila mtumishi akiwa pembeni kumwambia kila wengi, kwa nini usiingie mdini ya bosi wako? Anajibu aje? Ndio yani bishoboka. Bosi na kibazo, bosi ni umuntu mwiza, ariko mabuja so anabisema Ukivunja gilasi anakukata bini. Ukipoteza kijiko anakukata mshahara. Hiyo dini siingi. Yaani kati yetu kuna watu ndio wamekuwa sababu ya hao kushindwa kuingia, mpaka inakuwa inaitwa idini ja Waswahili. Si ndio wanasema idini ja, kwa maana ya waongea, ndio tafsiri yake. Yaani dini yaongea Kiswahili au anakusudia nini? Ya watapeli, yani waongo. Kwa hiyo watu wabadilike tabia. Naam. Nani yuko na mikro? Mpe huyo asilale na wote.
Tunaelezea kuhusu zaka.
Na huyu ni katika wanafunzi wetu ambao tunategemea kuwaandaa. Ndio maana tunapendelea wanafunzi wetu mapema sana wawe kwenye madarsa. Na sijamaanisha kwenye darsa langu tu, madarsa ya mashehe wote. Kwa sababu tuna imani kwamba Mungu akipenda labda akamtunuku mwingine ambao tunatarajia miaka inayokuja mbele wakawa hizi sehemu zetu. Kwa hiyo anapokuwa ni talibul ilm, ni mwanafunzi, ni lazima ajifunze awe tofauti na wengine. Nadhani kuna suna wanapenda kuitumia ndugu zetu wa tabligh. Mwenyezi Mungu awazidishie, ingawa wana yale makosa makosa wanafanyaga. Utizamaji wa tabligh inapokuwa mmoja miongoni mwao akitaka kutoa mafunzo, wanafanyagaje? Na mwenyewe yuko nyuma kule, lakini sio mmoja atakaa kule. Yaani hata mbawa za malaika zile kuwafunika, kuna wengine hawamo. Ushajitoa mwenyewe. Naam, ikra.
Lazima kuhusu kutoa zaka. Dini natuambia kwamba ni kwa mwenye uwezo.
Irfa sautak. Naam.
Sasa mimi dini
Inua sauti nikusikie.
inaniruhusu ni change change 2000 2000 zangu mpaka nitakapofikia kiwango cha kutoa zaka.
Kiwango cha nini? Ndio swali hilo.
Ya dini inaniruhusu sheria.
Nimekuelewa. Anauliza zaka. Zaka ni kwa mwenye uwezo. Je, dini inamruhusu achange ndogo ndogo mpaka siku zitaenea atoe? Hapana. Mwenyezi Mungu ana huruma. Uislamu una nguzo tano. Alafu katika hizi nguzo tano Allah Subhanahu wa Ta'ala akachagua nguzo tatu. Hizi tatu sisi wote, yani Waislamu wote, wanamume, wanawake ambao wamebalighi, wana akili timamu, tuko sawa. Shahada, sala na swaumu. Hizi tatu si wote tuko sawa. Kisha akachagua hizi mbili ni haswa kwa wale ambao Mungu aliwachagua miongoni mwetu akawapa uwezo, ndo zaka na hija. Zaka na nini? Na hija. Na wallahi kama matajiri wa Kiislamu wangekuwa wanatoa zaka ipasavyo, matajiri wa Kiislamu wanaopatikana katika nchi za Kiislamu wangetoa zaka ipasavyo, pasingekuwa mafakiri katika Waislamu. Lakini kwa sababu wengi wanatoa sadaka, hawatoi zaka, kwa sababu malengo ya zaka ni kumtoa mtu kwenye hali kumweka kwenye hali nyingine. Mfano, anakuja mtu kama wewe hivi, anachukua zaka yake yote anakupa wewe. Wewe huyu pengine hiyo zaka yake ametoa baada ya mahesabu yake ni milioni 40 ya Kirundi, anakuja anakupiga na wewe 40 milioni, unatoka muumaskini na unaitwa boss, unafanya nayo biashara au vingine. Na wewe mwakani ukifikisha umefaidika, unajivizia tena par 40, kile ulichofaidika unawapa wengine tena. Lakini wengi hawafanyi hivyo. Unamkuta mtu anatoa zaka ya milioni 40, ye mwenyewe kwenye nafsi yake bado ana ugumu, anaona hii 40 milioni kumkandika mtu mmoja haiwezekani, anataka wagawie watu. Matokeo hagawi sa kiwango kinachoshikika, anaona achukue kama ni envelope aweke laki laki, akizidisha sana aweke laki mbili mbili, akagawie basi, hata kama watakuwa ni watu 200 300, unakuwa haujapatia, kwa sababu ile unatoa ni sadaka. Lengo la zaka ni kumtoa mtu katika hali fulani ya umaskini ili naye apate. Naam, uliza wewe alafu aulize yule, tufike tunafunga.
Naam, ulizo langu lilikuwa linasimamia katika upande wa mshirikina mpiga ramli.
Mshirikina mpiga ramli.
Ya.
Naam,
Hukumu inamhukumu kumzika sehemu gani?
naam, ya dini akifa mwa hiyo hali, jikoni kaka, jikoni kabisa.
Hukumu ya dini ya. Ya.
Mpiga ramli, mpiga ramli ukaona uhakika Yule jamaa anapiga ramli, wala usiendi kumzika. Huyo ni kafiri, huyo ni mshirikina. Alafu kuna hukumu ya weye sasa unaendaga kupiga hiyo ramli. Yaani wewe ndio unaenda kuulizia, mzee nitizamie, mambo yangu hayaendeki, labda kuna mkono wa Mtume anasema man ata arafan au kahinan, yoyote atakayeenda kwa mpiga ramli kwenda tu kuuliza, sawa umemkuta au haukumkuta, kwenda tu, sawa amekwambia aliyokuambia umeyakubali au kuyakubali, kwenda tu. Mtume anasema man ata arafan au kahinan lam tuqbal lahu salatan 40 yawman, kwenda kwako tu siku 40 sala zako hazipandi, za faradhi na za sunna, Mungu apokee. Sasa kama umeenda labda mwezi siku 40 mara tatu mara nne, unaiona hiyo hali, unajikuta huko unasali hauna sala. Hadithi ya pili Mtume anasema man ata arafan au kahinan, ataenda kwa mpiga ramli, fasaalahu, akamuuliza, fasaddaqahu, alafu yale aliyokuambia ukayakubali, lakad kafara bima unzila ala Muhammad, hukumu yako unakuwa umekufuru. Yaani kwa lugha nyingine umepinga yale ambayo alikuja nayo mtume wetu Muhammad. Kwa sababu mtume ametufunza kwamba hakuna mtu anayejua ghaib isipokuwa nani? Allah peke yake. Kwa hiyo huyo ni kafiri, na wewe ukienda hukumu yako ni hiyo nimekwambia.
Ulizo la pili hapo hapo ulikuwa unazungumzia kuhusu alikufa kaacha mke.
Naam, huyo
Sheria ule uliompiga ramli. Mke sheria inamruhusu kuikaa eda
Swali zuri sana. Mimi nalirudisha kwako. Mke wa kafiri anakuwa ni nani naye? Sasa kafiri na dini wapi na wapi? Eda ni kwa Muislamu, eda ni hukumu ya dini. Kwa hiyo kafiri na eda wanakutania wapi? Ni makafiri wawili. Kwisha.
na mali zake alizoacha nazo, mali zake alizoacha na zenyewe.
Naam? Wanataka nifanyaje? Yaani kauli akazigao za kafiri. Hizo msigao Sheikh. Za kafiri ni za kafiri huko. Mpe kijana pale. Na wewe ndo wa mwisho.
Naam Sheikh, tunaelewa kwamba katika sheria ya Kiislamu Muislamu akimuua Muislamu mwenzake bila haki, bila ya haki,
Naam. Bila ya naam, yaani kwa maksudi.
kwa maksudi yani, naye pia sheria inamhukumu kwamba auliwe
Naam. Kama itakuwa ni ndani ya nchi inayohukumiwa.
kwa Kiislamu yani.
Asante sana.
Tunarudia katika wale ahlu dhima walikuwa wanazungumzia kwamba wanaishi katika nchi ya Kiislamu, wanatoa kodi kama kawa. Ikatokea Muislamu sasa akamuua ule ahlu dhima bila haki, akamuua. Vipi hukumu ya Muislamu?
Tutakuja kulijibu. Ndio tutasoma kesho kuendelea. Kwa hiyo tembea kabla ya kukimbia. Inshallah. Tutakuja kuyajibu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma din ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik.
Amin. Amin. Amin.
Wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aitamina ya rabbal alamin waj'alna mubarakin aynama kunna birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.